Bwana, kwanza kutana na wife.
Mke tayari ushanitambulisha. Sasa hizi ninachotaka uniambie kwamba hili hapa ndo gari langu, si ndio?
Aha, Bwana, mimi na huyu bwana tumeachana miaka mengi sana.
Mke ushanitambulisha muda. Umesikia? Fungua macho. Nilikuwa nauliza hivi, hata unitambulisha hata gari, ndio story nilikuwa nataka kusikia. Mke ushanitambulisha muda.
Ah, okay, sawa bwana. Tuna mtoto mmoja hapa ndipo tunapoishi, tumepanga by the way.
Eh.
Samani, yaani hauna gari.
Ah, shemeji, tunapambana majaliwa tu Mwenyezi Mungu atajalia.
Sio majaliwa, ni uzembe wa mume wako.
Eh?
Kwa umri wako tumezaliwa wote kipindi kile hadi saizi huna gari. Sio majaliwa tena, ni makosa yako.
No, no, yani hiyo si bahati.
Okay, kwa namna hiyo mtu akitembea na mke wako ana makosa?
Eh.
Yaani hadi umri huu huna gari. Mtu akasema pa amechukua mke wako ameenda naye lodge, si ndio? Let's say ameenda naye hotel, sawa.
Eh.
Amepunguza hizi nguo zake, sawa. Kamtoa hadi wigi, sawa.
Hebu acha hizo bwana.
Ametembea naye, kuna shida?
Yaani ni hivi, unajua ndugu yangu, maisha ni kama vidole.
Hakuna. Hadi sasa ana gari. No.
Sawa.
Eh.
Maisha kuna huyu anaweza kwa mfano sasa hivi wewe
Sasa vidole vyako ni kwamba vinanuka. Okay, sikia nyinyi mmewekeza kwenye kujenga, mna nyumba?
yani hatujajaliwa, ndio maana
Hamna shemeji.
Hapana, hapana, hapana.
tumekwambia hivi.
Na mnafai kupumua, kuvuta hii hewa.
Hasa hapo kuna shida gani?
Hamjajenga.
Yaani sikilize ndugu yangu, sawa? Yaani unajua maisha ni kukubaliana wewe na
Ndugu yangu.
Eh.
mwenzako kwamba bwana tutakufa pamoja.
Hajakubaliana.
Eh.
Samani, wewe upate mtu mwenye gari, mtu akitembea na mke wako mwenye nyumba itakuwa mbaya. Yaani atoke naye hapa aende naye Zanzibar, sawa.
Ah, sasa
Amweke kwenye apartment, sawa. Azipunguze hizi nguo, atoe ile wigi, si ndio?
Aya, sasa hiyo acha nisikize, hebu ngoja nikwambie, nisikize.
Atembee naye.
Hebu huyu ni wife. Sasa maneno naongea mengine kidogo yanaweza kukera. Ndio nasema hivi, Hebu tulinde na urafiki wetu.
No, samahani.
Wewe bwana, nini Twa yuko wapi kwanza?
Tuanze tena kuongelea watu. Ndio shida hiyo. Unaona shida ya mume uliye naye?
Amefanyaje sasa akiwa shemeji?
Tunaanza tena kuongelea, tunaanza kuongelea Twaha.
Hasa jamani, Twa
Nitegemea sasa unaniambia kwamba mimi nimeweka hisa kwenye benki hii, wananipunja kiasi hichi, labda niweke benki hii. Tumuongelee tena Twaha.
sasa ndugu yangu, hela tena za
Kweli Twaha. Tukitoka hapo tunaanza kuongelea makaburi. Utaniambia sio wazazi wangu walifariki, tunaanza kuongelea tena hivyo.
yaani sasa nisikilize,
Haya, mtu mwenye anaweka hisa tuseme kwenye mabenki, akaja akatembea na mke wako, wewe utamwona mbaya? Yaani akaingia naye labda hotelini pa, akapunguza hizi nguo zote, labda akamtoa wigi, si ndio?
Basi basi ndugu yangu nisamee bana.
Utamwona mbaya?
Bwana sisi basi ndio basi sisi tunashukuru tumekuona.
Yaani mtu akasema unachukua kabisa mwanamke mweupe na una hela.
Maisha nafikiri kwako ni mazuri. Mimi nimefurahi kukuona kwanza wife.
Eh.
Unafikiri umefurahi kumuona rafiki yangu? Nikwambia wa utotoni tumeanza naye wadogo hivi tunakuwa ndo huyu hapa.
Nimefurahi kumuona. Eh. Mimi nimefurahi
Ukisikia Isaac
Sasa hivi
kukuona shemeji.
Feriaza Mpimbwe tulikuwa tunataniana hivi ndo huyu hapa.
Eh.
asa utani saizi sitaki na wewe.
Ai,
Kumbuka alikuwa ananisimulia sana stori zenu.
Sasa ataje kusimulia hana hela?
nimemsimulia habari zako.
Ndiyo, nakumbuka shemeji alikuwa ananiambia ulikuwa unaogopa sana fimbo wewe.
Sasa umesikia?
Muoga, muoga kwenye fimbo hivi, muoga.
Eh.
Swaiba wangu kwenye fimbo ni muoga.
Mimi sawa, okay, mimi muoga wa fimbo. Leo wewe muoga wa maisha. Kuwa mcheshi kwa mke wako haitoshi. Shemeji atakusimulia sana kuhusu mimi, ataongea sana maisha yetu kwa sababu hamna hata duka la kujadili kwamba mnapata faida, mnapata hasara.
Tulikuwa wadogo.
Mna duka, haiwezekani nimeingia wewe. Au wewe umekeza una duka.
Hai, nishakwambia mambo yote ni majaliwa, bado tunapambana swaiba.
Sio majaliwa bwana, wewe ni mvivu. Wewe ni vivu, hamna majaliwa. Wewe ni vivu bwana. Huyo anaendekezaga huu weupe. Wewe watakuja watembee na mke wako wewe.
Basi ndugu yangu, basi twende.
Sikia, wale wataenda naye hotelini wapunguze hizi nguo.
Sasa ndugu, mbona umekazania hotelini?
Hotelini huko, alafu muone mtu mbaya.
Samahani. Hebu bana, samahani bana. Sasa ni nini sasa hichi? Tumekuja kukuona lakini maongezi yote yako ni kumpunguza nguo mke wangu. Kila unaongea utampunguza nguo, kila leo utampunguza, wataweka wiki nini sasa?
Wataacha sasa. Wewe ungali acha.
Au hatuna maongezi mengine? Wewe umekuja kuonana na mimi, sio na huyu.
Haya. Haya, tuongee maongezi gani? Okay, story yetu tutaongelea.
Sawa. Kwa mikakati kama sasa sitaki sasa.
Zaidi ya kuonea huruma kwamba huyu atampunguza nguo namna hiyo. Mwanamke mweupe, si ndio?
Wangu.
Na shepu sio baya lipo.
Sawa kwangu ndio.
Huyu angepata maisha mazuri akamtunza. Hilo linakuwa zaidi ya hapo.
Maisha mazuri ya nini? Mwache. Wewe mmekuja kuonana na mimi.
Miogo imekuwa mingi, atavimba tumbo binti wa watu, sawa? Watu wakose hata hamu ya kumpunguza nguo.
Wewe
Hivi wewe.
Tuongelee nini? Okay, tuongelee nini?
mikakati ya sasa kama hivyo umekuja wewe rafiki yangu, nipe mikakati ya maisha, nikupe mikakati ya maisha.
Hivi wewe.
Wewe usinipe.
Yangu itaki.
Wewe shemeji una nini?
Eh?
Wewe una nini?
Shemeji, ninachoshukuru, sawa? Mimi nina upendo kwa watu. Ninapenda watu.
Sasa huyu.
Sawa? Ndio maana nasema wewe mke wako atakuja amvue nguo.
Hebu twende sasa. Nguo wewe ushakuwa uchi unajua mbele ya huyu jamaa.
Atamvua nguo.